Uko tayari kufundishwa?
Fundishwa nini? Si kitandani. Mimi nimekuja Tanzania mwaka jana pia. Nimekaa kama miezi miwili.
Ulikaa wapi?
Nimekaa Buguruni, Mnyamani. Nimekaa Ilala Binti Kamba, nimekaa Kariakoo Livingstone, nimekaa Masaki pia.
Swala hilo la bikra.
Tutaweka damu la kuku.
Yes. Ah! Anajua utaratibu huyu. Kwisha.
Mimi nimekuwa naishi Masaki mwezi huu uliopita kamili, lakini nimehama jana.
Basi. Kaishi Masaki.
Umehamia jana? Jana umehamia wapi?
Sinza.
Umehamia Sinza? Hey!
Tutaenda kitambaa cheupe.
Oh!
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.
Hello! Tunakwenda kumwona Mr. Right wa mwisho, lakini kabla tujamwona Mr. Right wa mwisho kuna mgeni mwingine. Kumbuka hii ni episode ya mwisho mtu wangu ya msimu wa 6. Tayari Husna ameondoka na pengine huyu wa mwisho ataondoka.
Doka.
Nafasi ibaki moja tu. Piga makofi mengi kwa mgeni wetu wa mwisho siku leo.
Mr. Right.
Hey.
Hello, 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 Mr.
Oh.
Right. Hello, hello, Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Hey. Okay, salimie.
Right. You'll be number one in my life.
Okay. Tumepata mzungu jamani. Sasa hapa itakuwa ni mwendo wa lugha gongana.
Nikata miguu, nikata mikono bila.
Sasa, no, I think we're just going to use English.
Tutaelewana kweli hapa? You're going to use English.
Yes, only English.
Kiingereza gani bwana?
Aho.
Kiswahili kitukuzwe. Au sio?
Basi.
Mbona unashangaa bwana?
Kaka, katokea Mwananyamala.
Hujawahi kumuona Misri anaongea Kiswahili?
Basi.
Yupo sasa.
Yupo.
Ah, kumbe ni Mtanzania.
Kwisha habari.
Mswahili kabisa.
Swahili kabisa.
Ni Mswahili kabisa. Okay, hapa tu, mbona hii ina bendera ngapi? Moja,
Tatu.
Tatu.
mbili, tatu.
Tatu.
Hii ni Ghana.
No, Uganda,
Uganda.
Hii ni Uganda.
Yeah.
Kenya, Tanzania.
Hii Kenya. Hii Tanzania. Wewe ni raia wa nchi gani katika hizi tatu?
Wala
Wala moja. Ah, wewe sio raia wa nchi yote kati ya hizo.
Kabisa. Mimi natoka Misri, Egypt.
Ah, falme za Kiarabu.
Ehe, wa Farao.
Wa Farao.
Ehe, au sio?
Wa Farao.
Wa Farao ndio.
Okay, hebu kwa yule ambaye anakuangalia kwa mara ya kwanza unaweza kumwambia wewe ni nani?
Sawa, mimi kwa majina naitwa Sirajuddin Said. Mimi natoka Misri na mimi mkalimani wa lugha ya Kiswahili kwenda Kiarabu na kinyume. Mimi nimekuwa mkalimani wa Taifa Stars, wamekuja Misri na nimebahatika kuwa nao kweli, na sasa nipo hapa Tanzania yani.
Mkalimani wa Taifa Stars, mpigeni makofi mengi tafadhali.
Sasa mimi nahisi tusimuulize sana.
Kwa hiyo wewe
Watu wanaweza taa zote zikawaka. Tuishie hapo.
angalia warembo. Waangalie warembo, waangalie warembo.
Waangalie warembo hawa.
Waangalie warembo vizuri sana. Yuko kuanzia ana majina yao unayasoma. Si unasoma vizuri majina? Unasoma vizuri? Kwa mfano hii hapa hii, soma hapa.
Il
Soma hapa.
Pipi.
Basi.
Hapa?
Isapila.
Ehe.
Vai.
Hapa.
Vaya.
Hii tamu manake nini?
Vai. Tamu.
Ashaonja.
Ni ladha nzuri hivi.
Ladha nzuri. Ah! Basi fresh. Simama hapa, alafu angalia kama kuna ambaye ameupa amekuvutia. Sawa eh? Usimtaje lakini. Usitaje.
Usitaje.
Utakuja kutuambia hapa. Umeshamuona?
Usitaje.
Haya.
Haya, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa.
Ya nzuri zaidi.
Nzuri zaidi.
Samahani sivai miwani.
Ehe. Ah, hey, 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 hey.
Ah. Ah.
Kijana kutoka falme za Farao.
Sasa umeona taa zao zimewaka. Umeziona?
Sana.
Taa zimewaka.
Sana.
Ehe, sasa nataka uangalie ni taa ipi itaendelea kukuwashia. Maki taa ambayo imekuwashia imanaka na wewe imekuelewa. Sawa eh?
Sawa.
Hiyo ni baada sisi tukihesabu. Hebu hesabu 1 mpaka 3. Hesabu 1 mpaka 3.
1, 2, 3.
Hesabu na
Nini kilichotokea jamani?
Nini kimetokea?
Yaani kilichotokea ni hichi hapa.
Kilichotokea ni hicho, ngoja ueleweshe.
Yaani Hadija, Hawa na Masu kwa kukuangalia mara ya kwanza Wamevutiwa.
Hawa na Masu wamekuelewa.
Yaani wako tayari kwenda na wewe Misri.
Sasa nimepata.
Ehe.
Umejisikiaje?
Hapo sawa.
Hao wengine wote hawajakuelewa.
Kweli? Kwa nini jamani? Fanya nini? Yaani hii ni makaribisho yako?
Muulize wewe kwa nini? Muulize.
Batuli, nini shida eh?
Yako hiyo. Mimi mgeni ama mwenyeji sasa? Sawa, kwa nini hujanikaribisha? Kwa majina na unaitwa nani?
Baturi.
Batuli. Batuli, unajua maana yake?
Hapana.
Sawa, hana elimu sasa.
Hana elimu.
Hata maisha yake. Unaona, hata ujuzi maisha yake. Hata nifai.
Kwa hiyo kama hajui jina lake, maana yake na yeye hajielewi.
Sawa.
Eh? Okay.
Tutaendelea pamoja kwenye maisha kivipi? Au sio?
Sasa ukisikia mbombo ngafu ndo hii.
Yeah, kweli, kweli. Mbombo ngafu.
Mbombo ngafu.
Oya, sasa Mr. Right. Sajili, kuna Masu na Hawa na Hadija, ungependa kumhoji yupi?
Kumhoji.
Mimi?
Wewe umhoji.
Sawa.
Kati ya waliowasha taa.
Sawa.
Hawa. Unataka kuongea na Zuchu.
Huyu anaitwa Zuchu.
Umuulize.
Uone fana Zuchu. Zuchu unamjua Zuchu?
Sana mashallah. Habari yako?
Nzuri.
Salama.
Salama.
Haya. Jina lako ni Hawa eh?
Muulize tu.
Ndio.
Hawa. Sawa. Mimi naitwa Siraji. Wewe unapenda kitu gani maishani hivi?
Nice.
Unapenda kitu gani maishani?
Kitu maishani, si chakula na nini yoyote.
Kitu chochote.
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 Unachopenda.
Napenda swimming.
Swimming. Unaweza kuogelea?
Yeah.
Sana.
Kuisha.
Ni hobi yako?
Yeah.
Ni hobi yake hiyo.
Nzuri. Tangu lini umeanza kuogelea hivi?
Sasa hapo kwenye kuogelea swimming hamna.
Leo.
Siku moja bwana. Ehe, tangu lini umeanza?
Mwaka jana.
Mwaka jana na umeipenda?
Yeah.
Sana.
Ndio.
Sawa, twende baharini pamoja. Sio?
Sasa Siraji njoo. Sasa Umemhoji Hawa, Hadija na Masu, hao watatu ndio ambao wamekuashia taa.
Asante.
Lakini kuna hao wengine ambao wamezima taa. Bwana, huyu ndio Mr. Right wetu watatu. Tunafunga na Bwana Siraji. Tayari tunalifahamu jina la Siraji. Wewe ni mkalimani wa timu ya Taifa Stars. Kwa hiyo umeajiriwa na Taifa Stars. Okay, kwa hiyo Taifa Stars inaposafiri na wewe unayo.
Lakini wakati watakapokuwa katika nchi za Kiarabu.
Oh, okay.
Kwa sababu kalimani kwenda Kiswahili kwenda Kiarabu.
Kiswahili kwenda Kiarabu. Okay. Sasa nataka nijue walivyokuja walikukuta wewe tayari unajua Kiswahili ama wewe ulijifunza Kiswahili baada ya kuona fursa kupitia timu ya Taifa Stars?
Sasa umeanza katika safari yangu kwenye Kiswahili.
Yes.
Kwa kweli Kiswahili kimeanza baada mimi nimemaliza shule ya sekondari, nimeingia kwenye chuo kikuu.
Okay.
Hapa nimeingia kwenye College of Languages. Baada ya hivi nimekuwa na hamu sana kuingia kwenye sehemu za lugha za Kijerumani, lugha za Kiulaya kwa ujumla. Lakini maksi yangu imeshindikana kuingia katika sehemu hiyo, kwa vile nimebahatika kuingia kwenye kitengo cha lugha ya Kiswahili.
Okay. Chuo gani hicho?
Hapo ukiwa Misri.
Misri. Kabla miaka mitatu nimeingia hiyo kitivo cha lugha na nimeanza safari yangu kwenye Kiswahili.
Okay.
Nimekuta lugha rahisi.
Okay.
Kwa Mwarabu ni rahisi zaidi kwa sababu 30% kutoka maneno ya lugha ya Kiswahili yanatokana na lugha ya Kiarabu.
Oh, yeah. Ya Kiarabu.
Bahari, samaki, kalamu, kitabu, hizo zote kutoka Kiarabu.
Oh.
Kwa hivyo nimeendelea kusikiliza, kuongea na watu hivi hivi hivi.
Oh.
Baada hivi nimesonga mbele kidogo, nimeanza kujitolea kwenye mashindano ya CAF hivi.
Okay.
Safari hiyo imeanza, nimejitolea mara moja mbili, wameniita wale Taifa Stars. Nimeanza na wale walemavu.
Tembo Warriors.
Tembo Warriors, yeah.
Na baada hivi nimekuwa na beach soccer, baada hivi nimekuwa mkalimani wa wakuu wa viongozi wa TFF kwenye uchaguzi wa CAF.
Okay.
Baada hivi wamekuja kufanya kambi under 20, timu ya taifa ya under 20 wamekuja Misri Ismailia, nimekuwa TLO yao, yani kufanya ukalimani, usafiri, kila kitu mimi nawasaidia. Mwishoni nimekuwa na timu ya taifa ya Chani, Taifa Stars ya Chani, tulifanya kampeni kwenye Misri Ismailia. Na basi.
Kwa hiyo ni miaka 3 ya kujifunza Kiswahili so far.
Tu.
Siraji, una umri gani?
Mimi unadhani mimi nina umri gani? Tuache wale.
Na kuangalia
Tuache wabeti.
Kila mmoja atasema hivi.
Waseme hao. Eti jamani, unaona ana umri gani?
Wewe utasema mwisho.
Unahisi ana umri gani? 23.
Huyu anasema 24.
22, 23, 24.
Huyu anasema 25.
28.
Yeah.
Inaonekana nimezeeka sana.
Sasa ndio tuambie sasa.
Sasa wewe utasema nini?
Mimi nasema 25.
25. Katika tarehe 28 mwezi huu nitakamilisha 21.
21.
Okay. Sasa tutaona kama umri au ni nini?
Sawa.
Umri ni namba.
Umri ni namba.
Umri ni namba. Ila mapenzi ndio kila kitu. Nadhani kabla tuende kwenye profile ya pili tuangalie kwenye hii kwanza.
Tuangalie kwenye hiyo. Ila mimi nikupongeze kwa sababu kwa kipindi cha miaka 3 umeanza kujifunza Kiswahili from the scratch na unaongea Kiswahili fasaha niseme, pengine kuliko hata Mswahili mwenyewe.
Ni fasaha.
Unamfahamu Bongo Zozo?
Kabisa. Ni baba wangu wa lugha ya Kiswahili huyu. Habibi.
Kweli?
Kweli.
Bongo Zozo fujo
isiumiza.
Ndio mtoto wake, unaona?
Bongo Zozo ni Mwingereza lakini.
Ndio maana.
Wewe ni Mwarabu.
Mwarabu.
Mmeshawahi kukutana?
Tumewahi kukutana. Katika mashindano ya CAF ya Chani.
Okay. Aha.
Tumekaa pamoja, tumetengeneza video pamoja.
Mmeshafanya na content pia pamoja.
Tumekaa pamoja nyingi sana.
Okay.
Kwa hivi lakini sasa kashaondoka.
Kwa sasa hivi umebobea. Afu sogeza mic kidogo tukusikie. Sasa hivi uko Tanzania moja kwa moja ama ni upo tu kwa muda?
Kwa kweli baada nimekaa mwezi mmoja, nimefika mwanzo wa Chani, yani mwanzo wa mwezi uliopita. Nimekaa mwezi mmoja mpaka leo nimeamua kukaa.
Kwa hiyo hata miezi 3 bado hujamaliza.
Bado.
Kwa hiyo utahamia Tanzania. Na unatamani siku moja uwe Mtanzania?
Kabisa.
Wow.
Uchukue uraia wa Tanzania.
Kwa nini?
Hebu niambie, so far hapa Tanzania ni kitu gani ambacho unakipenda kwenye vyakula?
Vyakula.
Chakula chako bora. Chakula chako kizuri ambacho umekipenda na akipo Misri.
Ugali dona, kisamvu.
Okay.
Nyama ya mbuzi hiyo na kitunguu nyingi.
Nyama ya mbuzi yenye kitunguu nyingi.
Kuku, Kuku ya ndoo.
Okay. Okay.
Na nini tena? Chapati. Napenda sana chapati.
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 Chapati na chai.
Na maandazi asubuhi na chapati na chai lazima.
Okay.
Chai ya maziwa basi.
Okay. Ulikuwa na swali lingine?
Sina.
Hauna? Sawa. Sasa kabla tujaendelea mbele, mimi ningependa kujua hapa Dar es Salaam unaishi wapi na unaishi na nani?
Haya, mimi nilikuwa naishi Masaki mwezi huu uliopita kamili, lakini nimehama jana.
Kaishi Masaki.
Umehamia jana? Jana umehamia wapi?
Sinza.
Umehamia Sinza? Hey!
Tutaenda kitambaa cheupe.
Oh!
Nimemaliza sasa.
Mwala imeisha. Saje, maamuzi ya kuhamia Sinza kutokea Masaki ni maamuzi yako ama kuna mtu amekwambia bwana itabidi uende uhamie Sinza?
Mimi ni maamuzi wangu kwanza. Kwa sababu nataka kupata tajriba kamili.
Tajriba? Unataka upate?
Tajriba. Yani experience.
Tajriba ndio experience.
Tajriba ya fasaha hiyo ya Kiswahili.
Tajriba ni Kiswahili.
Jaribio.
Jaribio.
Kwa hiyo Siraji, utakuwa unahamahama, utakuwa unaendelea kuhamahama uende sehemu mbalimbali.
Mimi nimekuja Tanzania mwaka jana pia. Nimekaa kama miezi miwili.
Ulikaa wapi?
Nimekaa Buguruni, Mnyamani, nimekaa Ilala Binti Kamba, nimekaa Kariakoo Livingstone, nimekaa Masaki pia.
Kwa sasa hivi umeenda Sinza.
Hivi yuko Sinza.
Sinza.
Unataka kuijua vizuri Tanzania na tamaduni zake.
Anataka tajiriba bro, tajiriba.
Tajriba.
Sawa. Sasa hiyo profile yako ya kwanza, pengine kuna mmoja na swali kwenda kwa Mr. Right, lingine Mish. Sio vitu vyako hivi?
Mish.
Hapana.
Bado mdogo sana.
Atamuua huyu.
Mdogo, mweupe, mfupi. Sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako.
Hamna shida.
Hamna shida. Haya, kwa mrembo ambaye ana swali kwenda kwa Mr. Right la kumfahamu zaidi. Hakuna. Amtaki tajiriba. Amtaki tajiriba ya Mr. Right. Haya. Tatu.
Haya.
Masu kaondoka. Ila Hawa na Hadija wamebaki. Hawa na Hadija wamebaki.
Wanataka wakakae Misri. Jamani, huyu anahamia Tanzania Buguruni kwa Mnyamani.
Na kama alikuwa na akili ya Masaki, kuna kitambaa cheupe pale.
Haya. Ai, anahamia kitambaa cheupe Sinza.
Huyu utamkuta siku juu ya meza huyu. Juu ya meza. Kidaliko. Dade. Chwe.
Ah. Ah.
Pole.
Ah. Samaki pole. Ehe. Asante.
Siwezi kucheza yani.
Sasa Garabii, nataka nimuulize Masu, kwa nini umejitoa?
I know, Kwa nini? Yeah.
Nimejitoa kwa sababu yeye amesema kwamba umri ni namba, lakini kwangu mimi napenda mkaka awe mkubwa kidogo.
Unataka mkaka wa miaka mingapi?
Kuanzia miaka 25, 22.
Wewe una miaka mingapi? Kwani miaka unakula?
Sili, lakini kila mtu ana machaguo yake.
Eh?
Kila mtu ana machaguo yake.
Kwa utakuwa unakaa vipi mdogo wako?
Wewe au?
Sawa. Sasa mimi nadhani tuende kwenye profile ya pili.
So, twende kwenye profile ya pili ambayo tutamguide atuambie huko Misri haujaacha mke bro, maanake nyinyi mnawahi kuoa sana kuoa nasikia. Wewe unaweza ukiwa na miaka mingapi mtu anaweza kuoa kule Misri?
Yaani baada ya kitimiza kuwa kijana sasa anaweza kuoa, lakini nitakwambia kitu. Zamani ilikuwa hivi, lakini maisha yamebadilika. Na sasa familia wa binti wa harusi wanataka hela, dhahabu, mahari.
Yeah. Okay.
Kwa hivi na wewe kama kijana unahangaika maishani, lazima kujiandaa kabla kuingia katika swala la kuoa.
Kwa hiyo ndo sehemu ya mahari, lazima utoe dhahabu, fedha, mambo ni mengi sana.
Mambo mengi sana sana, na kutengeneza harusi, nyumba, kila hicho, kila sana.
Yeah. Inapasua kichwa. Okay. Nataka usogeze mic ili kusikie vizuri kwa sababu hapa pia nataka tujifunze tamaduni za kwenu na za hapa tuangalie. Sasa anyways, provided kwamba wewe unaweza kawa labda baba yako yuko vizuri anajiweza. Si anaweza akakolea like anakusupport kwenye hiyo mahali.
Ndio maana wapo wanaweza, lakini maisha kule Misri si kama watu wanaelewa, yani ni maisha ya kishua kishua.
Okay.
Kuna matabaka, yani kuna washua sana na ya katikati na ya chini. Kwa hivi muda huu maisha yamebadilika, kama nilivyokuambia, baba hawezi kuwasaidia mwanake kumulewa.
Kwa mfano baba anaweza sasa. Umri gani ni ruksa? Wale mtu wa umri mdogo kiasi gani anaweza kaoa?
Kama 21 sawa.
Miaka 21 anaweza kaoa.
Lakini inategemea, yani inategemea wewe umekuwa, yani akilini, umekuwa na busara na hikma, umepita na nini maishani mwako.
Okay.
Si kwa sababu ni majukumu, ni familia, wewe utatengeneza. Mambo hayo ni muhimu kufuatilia kabla kutoa uamuzi kwamba wewe utaoa.
Sajili kule Misri wote ni Waislamu, si ndio?
Si wote.
Kuna Wakristo?
Wakristo wapo wengi.
Wapo Misri?
Wengi sana. Makanisa, kila kitu.
Okay.
Marafiki wangu.
Una marafiki pia wa Kikristo? Ah, bwana ulikuwa unajua hiyo?
Hapana.
Hiyo ulikuwa hujui? Mimi najua kina Mo Salah. Of course kati ya mtu ambaye mko naye proud kuna mtu zaidi ya Mo Salah kule Misri.
Mo Salah, Omar Marmoush.
Omar Marmoush.
Mchezaji wa Man City.
Man City.
Wamemchukua sasa hivi.
Na Siraji.
Yeah. Of course Misri itakuwa iko proud na wewe.
Inshallah.
Safi. Na ningependa kujua sasa kule Misri umetoka huko Tanzania. Haujaacha girlfriend kule?
Nimeacha wengi.
Umeacha wengi? Ulikuwa na girlfriends wangapi? Girlfriends wangapi?
Kahuni.
Wengi sana.
Wengi.
Siwezi kuhesabu kwenye vidole.
We, hapa Tanzania ushapata?
Bado.
Tanzania bado hujapata? Kwa hiyo kuna mawasiliano bado yanaendelea kati ya wewe na wale Bado mawasiliano bado yapo.
wa Misri? Lakini kama marafiki.
Sasa hivi ni kama marafiki tu.
Ushawaacha?
Kama Yani si hatujaingia kwenye mapenzi kama tunasema kama huku.
Umewaacha?
Lakini kwetu hatua nyingi sana ili kufika hati kumuoa. Unaona, yani utaanza kumfahamu baada ya vile utawasiliana naye hivi. Yani hata call huwezi mpaka yeye atakuelewa vizuri. Baada hivi call, baada hivi utashuka naye kuzulula popote, chukua drink hivi.
Kwa hiyo Siraji, hao uliowataja sio wapenzi wako, ni marafiki.
Marafiki. Yani girlfriend kama yeye ameniambia si wapenzi wangu.
Umeona yeye amesha girlfriend rafiki wa kike.
Ni rafiki wa kike.
Sasa sisi tunamaanisha kwamba yule ambaye ushakuwa hata unafanya unachumu.
Mpenzi.
Bado.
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 Sijaunja.
Haujaonja.
Kiongozi. Jamani, Siraji kwa kifupi ni bikra. Ni bikra.
Kwa hivi mimi namtafuta bikra.
Hapa hutopata.
Nitakosa huku au sio?
Hiyo kutafuta hiyo.
Siraji, hapa hutopata.
Kutafuta bikra hapo.
Hapo tutakesha. Hapa Siraji, hapa kwa bikra hapa kwa kweli mwenzetu.
Kisori, naomba tuelewane. Unajua kuna kitu unataka tuweke sawa.
Kiongozi. Ndio.
Ni kwamba Siraji yeye ni bikra, anatafuta bikra ama yeye ameshawahi kuonja lakini ndo anataka apate bikra.
Eti no, Siraji, twende taratibu. We ni bikra.
Mimi sijawahi kumgusa mwanamke.
Hujawahi.
Ila yani ya kawaida yani ya kumkambatia.
ya kushika mkono na basi. Basi, sawa.
Kumbatia.
Kubusu.
La pili.
Kumbusu
Shavuni.
Kidogo.
Shavu hivyo tu.
Unasisimka hivi unaacha.
Si kwa yani mimi nina wengi kama nilivyosema.
Sawa.
Nimezoeana.
Tumezoeana. Sawa.
Okay.
Jirani wangu.
Wewe lakini unatafuta hapa bikra. Kati ya hawa.
Sijui nitawauliza nini?
Usiwaulize.
Hatuwezi kuwauliza.
Kabisa.
Hatuwaulizi, lakini wewe unataka awe bikra au atakiwa sio bikra?
Nataka bikra.
Bikra.
Sasa nimekosa.
Sasa Kisori, wewe unasikitika nini?
No.
Wewe unajuaje? Wewe unawajua wote hao.
Mimi nimemwombea kwa Mungu. Na dada zetu wako vizuri.
Hawa wanasikia joto.
Nataka kusema kitu.
Sema kitu.
Kama yeye anajua. Yani mimi nitafanya nini kama ameona kwamba yeye ni bikra? Si amejuaje? Si ameona?
Atakuwa ameona.
Mimi sijaona.
Sasa mbona unasikitika?
Hamna, sijasikitika. Mimi nimejishika tu ile kwamba Mungu amtie nguvu.
Mungu akutenge. Simama pale Siraji, simama hapo.
Haya.
Kwa sababu inakwenda kuhesabu sasa hivi.
Ndio.
Jamani, Siraji hajawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Ndio.
Na profile yake ndio hivyo amejitosheleza. Hajawahi kuwa kwenye, yupo Tanzania na anajiona kabisa atakuwepo Tanzania. Ndio kwanza amehamia Sinza. Sasa warembo wako hapa, taa ziko mbili. Hehe, nyie. Nicheke nilie. Ngapi hizo?
Nadhani swala la bikra.
Mwenyewe amegundua swala ni nini? Hawa. Kwa nini umezima taa?
Sitaki kuwa muongo, mimi sio bikra.
Tatizo namba moja.
Lakini nimependa saraha yake. Hajakuwa muongo, ni kitu kizuri.
Hiyo umeipenda.
Umependa?
Sawa, ngoja.
Makofi mengi. Hadija.
Hadija, kwa nini umezima taa haraka?
Ndio, kwa sababu mimi sio bikra pia.
Nikwambia.
Eh?
Nikwambia.
Umeniambia tatizo litakuwa ndio hilo na aliotea Siraj. Sasa kama hilo ndo tatizo, kuna shida ukiwa na mtu sana kufundisha, manake wewe ukiwa bikra na yeye bikra utajifunza wapi? Unatakiwa upate inaitwaje ile experience, inaitwaje kwa Kiswahili?
Tajriba.
Upate tajriba.
Mtu ambaye atakupa vitu utasema ui sirudi Misri.
Upate tajriba.
Yaani zamani wamekuwa kuna watu wanawafundisha. Zamani sana. Hawakuwa.
Hawakuwepo.
Yaani sisi sote tuna hisia za kijinsia, hisia za mapenzi.
Kwa hiyo haina haja ya kufundishwa.
Lakini Siraj, swala la wao kutokuwa mabikra linakuzuia kuwa naye?
Yani ukigundua kwamba mke wako si bikra, utamfezeheka.
Kwa hiyo wewe huwezi kupata mpaka wewe bikra. Nadhani hapa kiongozi hapa uende Mpwapwa.
Unaona? Mpwapwa ni
Kwa daa hapa itakuchukua karne.
Ila Sinza anaweza akapata.
Ah, wewe.
Amna.
Yaani Sinza akiparangana UTI ya kufikia. Kiongozi.
Hello.
Niambie.
Sasa twende kwanza kwa nini kwa Golden Girl, eh? Si ndio? Bwana aliyekuwa amechaguliwa atakuwa ni nani?
Twende kwa Golden Girl. Mnahisi atakuwa ni nani kwanza?
Hawa Mishi. Hawa Mishi. Hawa.
Golden Girl alikuwa ni Hawa. Yeah, na ndio maana pia alienda alimuuliza pale.
Njoo Hawa hapa.
Sasa anakuja kufanya nini?
Anaweza kabadili mawazo akimwangalia full package.
Hawa njoo, Hawa njoo.
Njoo Hawa.
Hawa njoo. Hawa.
Misri kabisa hii.
Hawa.
Angalia Siraji, angalia amevaa vazi la staha. Kajistiri mtoto.
Zuchu.
Zuchu.
Mimi nataka nikupe nafasi upate tajriba. Huyu akupe tajriba.
Akupe experience.
Ya nini?
Na yeye eti si uko tayari hao?
Kumuonjesha au? Si kasema hajawahi kuonja.
Hajawahi.
Sasa tatizo kasema anataka bikra, mimi sio bikra.
Ndio tunataka sasa huo uzoefu.
Yeye yuko tayari.
Swala langu sasa. Utafanya nini?
Jibu swali.
Sawa.
Uko tayari kufundishwa?
Kufundishwa nini? Si kitandani? Ama nini? Nitamuoa kwanza.
Utamuoa kwanza.
Haram.
Haram.
Haram. Alhamdulillah.
Mashallah. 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 Uko tayari kuolewa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Sasa Siraj yuko tayari kuolewa. Swala hilo la bikra.
Tutaweka damu la kuku.
Yes. Anajua utaratibu huyu. Kwisha. Kwisha. Na mimi nilimwambia hiyo kuna jinsi ya kuirudisha, ameshaelewa. Tutalivesi mtambo. Sasa no, kuna extra. Siraj, Hawa ana mtoto.
Majukumu. Yaani mtoto si ya kwangu.
Ni wa kwake.
Uko tayari?
Uko tayari kumchukua akiwa na mtoto?
Kabisa. Nikiwa nampenda sana. Hamna shida.
Sasa unampenda? Kwa hiyo utamchukua na mtoto wake?
Uamuzi sasa.
Amua ndo hapa.
Acha kuwaza basi.
Muda ndo huu.
Muda ni huu. Hawa wallahi nimestarehe nawe lakini siwezi.
Oh, amesema nimestarehe nawe lakini siwezi. Mtoto majukumu.
Umestarehe naye vipi sasa?
Ni mtu anaelewa maisha yake, anafanya mambo mengi sana mazuri.
Yeah.
Yaani ana hobby, kwa hivi anaishi maisha. Kwa hivi tunaweza kuishi maisha pamoja.
Okay. Yeah.
Kwa Rafiki yangu kama marafiki wangu kule Misri, hamna shida, au sio?
Okay. Okay. Kwa hiyo anyways, kwa hiyo basi walao tukupe nafasi kwa sababu hii ni episode ya mwisho ya msimu wa sita wa Mr.
Sita.
Right. Basi walau kama walivyo wale marafiki zako kule, sawa. Basi Hawa awe rafiki yako.
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Alafu mwingine atajulikana mbele ya safari.
Yani tutaona.
Yeah. Si ndio?
Acha maisha yaende.
Acha maisha
Yaende.
Yaende.
Eh bwana, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Makofi, makofi, makofi mengi. Wow. Mtazamaji wa AC Bongo, lengo ni kutengeneza mahusiano, lakini mahusiano ni ya kimapenzi. Na kama imetokea mahusiano ya kirafiki, kumbuka kuna tamaduni tofauti hapa. Wakianza kwenye urafiki na mwingine ataendelea. Maacha maisha
Yaende.
Kuna ubaya tukimwacha Saji aondoke na Hawa? Kuna ubaya? Bwana Saji.
Aondoke naye amwache.
Saji, naomba uende na Hawa mkapige picha pale kwenye ile bango. Yeye mkapige picha pale, alafu nitakuja kukuambia kinachofuata. Ondoke pale.
Kapigeni picha pale.
Mko mnaongea mawili matatu. Saji. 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 Hey, Saji. Yeah.
Nakwambia
Wanaongea mawili matatu. Anza mpe tajriba, mpe tajriba.
Chukua hiyo.
Chukua tajriba.
Chukua bashasha hiyo.
Sema atakuwa na kidumu jamaa.
Sana.
Kidumu kimejaa.
Kimejaa.
Hapo sasa atamtetemesha.
Namuua.
Hapo. Eh? Oh, makofi mengi tafadhali.
Tunaomba.
Hey. Makofi.
Makofi jamani.
Hey.
Yes. Aha.
Hey.
Sasa mimi naomba Hawa ukaliwakilishe taifa.
Aha.
Hapa unatetea nchi. Naomba uhakikishe huyu bwana akienda Misri aseme usijaribu Tanzania. Kawakilishe nchi.
Hamna shida, nitakuja na feedback. Uzuri passport ipo.
Amejipanga huyu.
Jamani, asante sana Hawa, naomba ondoka. Na labda kama kuna neno la mwisho unataka kuongea na Watanzania. Yeah.
Kwa kweli yani utamaduni kama umeona inatofautiana, lakini daima yani tutaangalia kwamba sisi hatuko huku kwa ajili ya ovyo ovyo au shagra bagla.
Shagara bagla, yes.
Hamna. Sisi tumekuja maishani kwa ajili ya maana fulani. Kila mmoja ana maana yake na ana lengo lake. Kwa hivi sisitiza kwamba wewe uko kwenye njia sahihi. Basi.
Wow. Makofi, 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 makofi. Ujumbe mzuri sana.
Tia bidii, tia bidii.
Bro, tumekuwa na wakati mzuri kuwa nawe. Yes, labda upo Instagram kuna social network?
Siraji/Said.
Siraji/Saidi.
Said.
Okay, jamani mfate Instagram pale na bila shaka tutaiposti, tutaweka pale wakufuatilie. Na wakati tukiona maisha yako wewe na Hawa, Hawa unaweza kupika?
Sawa.
Anapenda chapati huyu. Unaweza kupika chapati?
Kabila langu lenyewe tu linaruhusu, kwa hiyo naweza kumpikia vyote alivyohitaji.
Wewe kabila gani vile tukumbushe?
Mimi Mzigua, mtu wa Tanga.
Mama, mama. Bro, yeye kabila lake ni Mzigua. Ni fundi wa kupika chapati. Kwa hiyo unataka chapati, umebahatika bro.
Nimebahatika.
Kamata mkono ondoka naye. Pigeni makofi mengi tafadhali.
Haya.
Makofi mengi mengi kwao.
Oi. Yeah. Makofi, makofi, makofi mengi.
Makofi.
Asanteni sana.
Yes.
Wow. Nice.